Karibu msikilizaji katika sehemu ya tatu ya simulizi ya kusisimua Nani Kachukua Sura Yangu? Simulizi hii ya Nani Kachukua Sura Yangu imeandikwa na mtunzi mashuhuri hapa nchini Mwalimu Yusuf Abeli Ngahara na kusimuliwa kwako nami msimulizi nguri hapa nchini naitwa Peter Marlesa. Na sehemu hii ya tatu tutaanzia tulipoishia sehemu ya pili. Aliongea huku akinitaka nikae katikati nihojiwe juu ya tukio lile kuhusu afisa mzima kuonekana na ua watu. Baada ya kukaa, maswali yalianza hivi. Endelea. Afande, ushahidi wa mkanda wa video unaonyesha kuwa wewe ulihusika kuua watu pale Sheri. Je, una upingamizi? Nikamjibu ndio mkuu. Si kweli kuwa mimi nilishiriki katika uvamizi. Mimi ndiye niliyeongoza vikosi vyote mara baada ya kuwasili. Mimi ndiye niliua jambazi mmoja kati ya wale wawili. Nikiwa naendelea kuongea, kuna afande mwingine akanyosha mkono. Alikuwa ni kutoka kituo kingine, akaruhusiwa kuongea, naye akaanza kwa kusema, wakuu, hili swala liangaliwe kwa jicho la tatu. Yule anayeonekana kuua watu na kupora pesa hakuvaa sare za jeshi. Afande yu alikuwa na sare. Mimi na maafande wengine tulikuwa na afande yu, hatukumuona akiingia ndani ya sheri. Mwingine akadakia, ni kweli, mimi hadi tukio linaisha tulikuwa na afande karibu. Maelezo kama hayo yalitolewa na maaskari zaidi ya 10. Kisha mkuu wangu wa kazi akaingilia kwa kusema, ndugu zangu, afande yu ni afisa upelelezi mwaminifu sana. Najivunia kuwa naye. Sioni kuhusika kwake, kwani kwa mujibu wa maelezo ya maafande wengine wanakanusha. Hata mimi na waunga mkono. Yu namjua na naamini hawezi kusaliti jeshi la polisi. Swala la msingi ni kuangalia, huenda majambazi wanatuzidi ujanja wa kiteknolojia. Tusilifikirie upya. Alipomaliza kuongea kidogo, roho yangu ikaanza kutulia. Nikaona hata nguvu kubwa niliyokuwa nimejiandaa kujitetea ilikuwa kazi bure. Nilitetewa na maafande wenzangu na zaidi mkuu wangu wa kazi. Hali ile kuna baadhi haikuwafurahisha kabisa. Nyuso zao zilionyesha kuwa hawakufurahia. Basi maamuzi yakatolewa ya kuwa wateue maafande 15 angalau kila kituo wawili ili kufuatilia swala lile na waje na ufumbuzi. Basi tukaambiwa turudi kuendelea na kazi. Nilishukuru Mungu na kuondoka zangu na kurudi ofisini. Nilikumbuka pia nina kesi zisizopungua 4 za upelelezi, zikiwemo zile 2 za uvamizi wa benki na sheri kule Ubungo. Kichwa kilikuwa kimejaa mawazo. Nilikuwa nawaza jinsi ya kukabiliana na yule mtu anayeonekana kuua, kisha mimi naonekana ni muuaji. Nilikuwa najiuliza, je, huyu jambazi ni kwamba nafanana naye tu? Hapana, si kwa kufanana vile. Mbona hata mimi niliona picha ni mimi yule? Je, anaweza akawa anatumia sura ya bandia? Hapana, hata mwili uko sawa na wangu. Ni ujuzi gani anatumia? Au ni jini? Hapana, siamini ushirikina mimi hata kidogo. Nachafuliwa na CV yangu inaharibika. Nilijiuliza maswali mengi bila majibu. Nikajisemea moyoni, leo nimetetewa na wenzangu. Je, ikija kutokea hakuna utetezi itakuwaje? Nikajikuta naongea mle ofisini kwa sauti kuu, huku nikigonga meza nikisema, no, haiwezekani. Afisa mzima nachezewa. Je, kwa maafande wadogo itakuwaje? I must do something. Nikaamua kwa muda ule niende nyumbani kupumzika, kisha asubuhi nione naanzia wapi kwa kazi yangu. Wakati natoka pale, Peris akaniuliza, mkuu, unaonekana hauko sawa, nini tatizo? Nikamjibu sijisikii vizuri, acha nikapumzisha akili. Basi akasema, kwa nilivyokuona naomba nikusindikize mkuu. Nilimpenda sana Peris, alikuwa na roho nzuri sana. Nilimkubalia nikampa funguo ya gari. Akaendesha. Njiani tuliongea mambo mengi sana. Alinipa pole kwa mkasa ulionikuta. Nilimshukuru sana, lakini nikamsisitiza juu ya kukamata majambazi. Alisema, mkuu, tutajitahidi, usijali. Basi tulifika nyumbani kwangu. Peris akaaga akarudi ofisini. Akanikabidhi funguo na kuondoka zake. Niliingia ndani nikamkuta mke wangu na mwanangu wamepumzika, wanaangalia TV. Nikamkumbatia mke wangu na kumbusu. Nikambusu mwanangu kwa salamu, kisha nikamwangalia mke wangu. Alianza kwa swali, Ehe, vipi, mbona leo mapema? Nikamjibu, mke wangu, naomba kwanza nikalale nipumzike, maana hapa hali sio nzuri, akili imesimama. Akajibu, ah, pole jamani mme wangu. Nikajibu asante. Nikaingia ndani na kulala. Nikashtuka usiku baada ya kuamka na kula na shughuli zote kwisha, tukalala na mke wangu. Nilimsimulia kila kitu kilichotokea kazini, alinihurumia sana. Basi sikuwa na ujanja, nikamwambia najitahidi kukabiliana na hilo. Baada ya maongezi marefu tukalala. Asubuhi kulipokucha nikaamka na hali mpya. Nilikuwa nimeanza kuona naanzia wapi kushughulika na ile swala. Nilifika ofisini kisha nikaomba mafaili ya majambazi sugu wote. Niliyapitia kwa uangalifu sana. Pia nilikuwa napekua na kompyuta mle ndani. Mara kuna picha kadhaa nikaziona mle kwenye kompyuta. Picha zilikuwa zangu, zilionyesha jina la Zabuloni Makweka. Nilishtuka sana. Baada ya kuzifuatilia nikagundua ile kesi ilikuwa inafuatiliwa na kupelelezwa na afande mmoja wa pale kazini. Jina lilikuwa geni na sikuwa namfahamu. Nikatoka kumuuliza Juma kama anamfahamu aliyekuwa anampeleleza Zabuloni Makweka. Juma akasema kwa sasa ile kesi hajapewa mtu, ila aliyekuwa kaishikilia aliuawa na watu wasiojulikana. Nikiwa naongea naye simu ikaita. Alikuwa ni mkuu anapiga simu. Nikapokea, nikamsikiliza akisema njoo nyumbani kwangu haraka. Nilimwambia Juma narudi. Nikachukua pikipiki na kuwahi. Nilipofika nilimuona mtu anawasha pikipiki aina ya baja na kuondoka. Sikumtilia maanani, mi nikaingia ndani tu. Na nilipofika sebuleni nikakutana na damu zimetapakaa. Nilishtuka sana, nikatoa bastora kujihami, kisha nikawa naifuata michirizi ya damu. Nikakuta imeenda chooni, na nilipofungua mlango wa choo nikakutana na mwili wa mkuu akiwa amekatwa kichwa. Maskini, woga ulianza kuniingia, nikageuka nyuma nikaona. Wataka kujua niliona nini? Ungana nami katika sehemu ya 4 ili uweze kujua hilo. Kumbuka, simulizi hii ya Nani Kachukua Sura Yangu imetungwa na mtunzi mashuhuri hapa nchini. Anaitwa Mwalimu Yusufu Abeli Ng'ahara, anayepatikana kwa simu namba 0755 68 2395 na kusimuliwa kwako nami msimulizi nguli hapa nchini. Naitwa Peter Marlesa. Napatikana kwa simu namba 0787 85 84 59 au kwa namba ya WhatsApp 0763 06 02 11 au kwa barua pepe juniormaresa@gmail.com. Asante na kwaheri.